Tukiachana na hayo ni kwamba genge la majambazi wa wizi wa mifugo wameshambulia gari la uchukuzi aina ya Nissan matatu la kampuni ya Turkrift Shuttle na kumuua mtu mmoja papo hapo, huku mwingine akijeruhiwa vibaya eneo la Turkana Kusini. Na kulingana na dereva wa matatu hiyo Ismail Wafula, walishambuliwa na wanaume watatu wenye bunduki kilomita chache baada ya kupita kambi ya KWS eneo la Kainuk, Turkana Kusini. Sasa imebainika kuwa aliyefariki ni mwanafunzi kutoka Sudan Kusini. Aidha, dereva anasema alilazimika kimbilia usalama kwenye zahanati ya Kang'ong ambayo mwanamke aliyejeruhiwa alipewa huduma ya kwanza na sasa anasubiri kufanyiwa upasuaji kutoka kwa risasi kwenye paja. Wakazi wa eneo hilo sasa wamekashifu vikali vitendo hivyo vya kihalifu vinavyotokea mara kwa mara katika maeneo hayo licha ya waziri wa usalama kutoa ahadi ya usalama kuimarishwa.
Sasa wakati walishuti ya kwanza juu, tukaona hapa tuwezi simama. Sasa ndio si kujiokoa. Wakati tumeenda gari nipeleka zigzag zigzag. Wakati gari nipeleka zigzag, wakapiga ya pili, ya pili hiyo saa ikapata gari.
Tunaomba kuanzia leo hii Kindiki lazima aresign. Kwa nini? Amefail kutupatia sisi ulinzi kama Wakenya.
At least tafadhali naomba kama anaweza chukua askari mmoja, at least atakuwa anatembea kwa gari wakati wanasafiri na dereva.